Ehe. Babu, umenipea news hapo yenye ambayo hata mimi mwenyewe sielewi. Kwani Matiang'i alikufa lini? Unajua redio yangu imeharibika. Labda unifahamishe matanga atakuwa lini. Maana nasikia unamuita marehemu Matiang'i. Matanga atakuwa lini babu?
Wananchi tibim, marehemu Matiang'i, penye huko tulikuwa na Saitoti, akaenda wapi? Penye huko kulikuwa na Nkaissery, akaenda wapi? Penye huko tulikuwa na nani? Michuki, akaenda wapi? Sasa wewe ni nani? Wewe ni mikebe ya Blue Band. Wananchi tibim, wananchi ria. Jambo la pili, ningependa kuomba rais wetu Raila Amolo Odinga, mimi naomba akitengeneza serikali yake, mimi nipewe cabinet secretary wa interior. Wananchi tibim, na hiyo cabinet secretary, mimi mtu wa kwanza, tunasema wakikamata, mtu wa kwanza nitakamata ni Matiang'i. Wananchi tibim, wananchi wa Kenya, tunajua vizuri mbwa ambaye ameshiba anaramba mapua yake, si ni kweli? Lakini yule mbwa ambaye ana njaa anaramba wapi? Mkundu, si ni kweli? Wananchi tibim, hii serikali wakati imefika na hatutaogopa. Na mimi naambia hawa ni majambazi, mnijengee sel ndani ya nyumba, mnijengee sel. Kama mnafikiria na wakosea, tena nilale kwa hiyo sel kwa nyumba yangu. La mwisho, siku ya kwanza walishika Babu Owino, mkanyamaza kwa sababu haukukuwa Babu Owino. Siku ya pili wakashika George Aladwa, mkanyamaza kwa sababu hamkukuwa George Aladwa. Siku ya tatu wakashika TJ Kajwang', mkanyamaza kwa sababu hamkukuwa TJ Kajwang'. Siku ya nne wakashika Miguna Miguna. Raundi hii hakuna kufanya nini? Hakuna kufanya nini? Hao watu wakishika viongozi wetu na wasituletee ujinga. Watu waliamka saa 10 asubuhi kutuchagua, kweli uongo? Si mliamka? Hiyo siku watoto wangapi hawakutengenezwa? Lakini Agasia wanatushika tu hivyo. Wananchi timu, raundi hii wakishika kiongozi yeyote hapa Nairobi, viongozi wote kila mahali iwe na moshi. Hiyo ni sawa? Hatutacheka na watu. Asanteni sana.
Oh, ndio nimekuelewa babu. Ndio nimekuelewa. Unamaanisha kwamba unataka kumpeleka penye kina Michuki walienda. Maana nimesikia ukisema penye hako kulikuwa na Nkaissery akaenda wapi? Chini. Penye huko sijui kulikuwa na Michuki wakaenda wapi? Chini. Sasa uko na mpango wa kumpeleka Matiang'i chini na yeye? Babu, hatukuelewi. Lakini babu na uko na mambo. Ah, babu, leo ninaona ni kama umeokoka. Haki Mungu amefanya miujiza. Ebu apologize kwanza tusikie vile una apologize kwa wale watu wote ambao umewakosea. Maana tumesikia ukiwaita wengine marehemu. Rais mwenyewe tumesikia ukimwambia eti sijui ni mbwa. Unaita mwingine ni mkepa wa Blue Band. Lakini wanasiasa kweli. Anyway, ebu apologize tusikie kwa Wakenya. Unajua Wakenya wote leo wanakutazama wakingojea uapologize.
Let me just introduce him once more. Babu Owino, Member of Parliament for Embakasi East. It's great to see you. Let me get my handshake also. Since these handshakes have been, oh, it's a woman shake.
It's a woman shake. Yeah.
Because these handshakes have been thrown all over the place.
Yes.
So what happened in Parliament, and we'll be showing the video shortly, did you anticipate that? Did you plan to do anything of that sort?
Actually, Betty, what happened is a new trend that has been set up in the nation. Before, we had a handshake between President Uhuru Kenyatta and Raila Odinga that opened the floor And when the president came in parliament, he equally opened the floor. In his speech, he mentioned about the handshake, spirit of reconciliation and togetherness.
Right. Right.
So because of that, the juice was worth the squeeze. For the best interest of the people that we serve in this nation, at least that handshake, it was timely.
Yeah. Yes. It was timely indeed.
Yes.
And when we'll be looking at that video shortly, when you went to say hi to him, what was that like? Because, I mean, there were things that were said by you in the past. And many people were really waiting to see if this reconciliation will actually happen.
I think, Betty, as a leader, these things are never personal. There is nothing which is personal. All these matters that we are doing were just political because we belong to different political divides. My political ideologies were different from the Jubilee's political ideologies. And there was nothing which was personal.
Right.
So for the best interest of people again, so that our people can get services, this nation needs to move forward because this country was fought for by our forefathers. This nation, there are people who fought for it. The freedom that we are enjoying, the democracy that we are now enjoying, is as a result of people who fought for it. So we should not just take few months to destroy this nation.
Right.
So we need to come out, we need to be the bigger person as a leader to embrace unity.
All right. Are you remorseful about the words that you said a few months ago with regard to the mother of the president?
Yes.
If you remember the words that many Kenyans really, there was that outrage, how could Babu Owino, a leader, say something like that? Are you remorseful about that?
There's a precedent that has been set in the nation, and we saw the other day President Uhuru Kenyatta apologizing publicly for the things that he might have done, that or we might have said that hurt some people in the nation.
Right.
He apologized because of that. Me as a leader, as Babu Owino, I also apologize to any person, from the president to the Mama Mboga. Any person that I hurt with my words or my actions, I can just tell them that I'm sorry, because we belong to this nation and we need to build it together. And in times of war, when you are fighting, there are always casualties. And when you are fighting, when you have your arsenals, you release everything. So whatever happened, happened. And in the spirit of moving together, everybody should be forgiven in that.
Right.
Yes.
Many people on my Twitter handle are asking, how sure are we that this is just not cosmetic, that indeed, this trial of reconciliation and healing is actually something that is solid, that come 2022 will not see another turn of events where you're seeing all these things being said by different politicians.
His Excellency Raila Amolo Odinga has served in this nation in the public service from over 30 years. We have President Uhuru Kenyatta served as a member of parliament before. He is now serving his second term as a president. And I believe that because of this experience and because of the experience in their political career, I believe that what they said, they are committed to do. Yes.
All right. So we will be taking a short commercial break right now. We're coming in to continue with our conversation with Babu Owino. I've seen quite a number.
Kusema kweli Babu ameokoka. Tukiangalia Babu wa siku hizi si yule Babu wa 2017. Ama ni ile handshake ya rais na mheshimiwa Raila. Maybe. Lakini hata yeye mwenyewe niliona akisalimiana na rais. Yale mambo na kumwita mtu umbwa sasa yamesahaulika. Enyewe ndio maendeleo. Babu, hadi nimesikia ameanza kupongeza kazi ya Matiang'i. Ni kama Mungu ametembea katika roho ya Babu. Mungu ni mwema. Bwana Yesu asifiwe. Wapi Pastor Ng'ang'a atuombee?
I even saw him passing around here, going towards this hotel here is called what? Ruto's Hotel.
Weston.
Weston. We want to tell him that even that road where he's walking on has been protected by Dr. Fred Matiang'i. If he was not there, even that road would have been taken by Ruto. So, let that team be warned, and that motion is as dead as it will arrive. Thank you very much, members of the press. I want to give this opportunity to my fellow honorable members to also air their views and concerns on the same matter. God bless you.
Okay. Enyewe watu wa Kenya wameokoka. Pastor Ng'ang'a mko wapi? Hebu tupeleke kwa maombi sasa.
Na tufunge macho zote, tuamini Babu Owino, na hata wewe funga macho. Pastor Ng'ang'a anataka kutuombea. Ala, hebu tufunge macho.
So what? So what? So what? So what? So what? So what? Utadu? Wewe utafanya nini?
Kuja mama na mfuko yako. Si ni wewe? Kuja na mfuko yako. Hiyo ni mfuko ama ni kamunyore? How can you be smart then you put this, you carry this one? What for? Ni ya nini? Eh? Wapi bagi yako?
Sina nini sasa?
Are you confused? Umechanganyikiwa? It's okay. Uchana naye tu. Utabebaji kama mfuko hii? Au wewe ni mganga? What is this?
Si ni paper bag.
Paper bag. Ya nini?
Siliweka leso na kitambaa.
Uliweka leso Na kitambaa. Na kwa nini umevaa raba?
Kwetu kulikuwa na
Yes, today how many years will remain? That was 19 what? This is 2019 minus 50. Huh? Ni ngapi tutoe 2019? Hakuna mtu wa mathematics. 2019 minus 50 ni 2018. Ah. Dhabihu wamekosa sheria, wamekosa dhabihu, wamekosa madhabahu, wamekosa sheria. Unaweza vaa vile unataka. Unaangalia kwa Facebook, unaona wanawake wamejichora chora, unaenda unajichora. Unaona nguo zinauzwa, au wanaume ni wasaidie hizi nguo hizi manyuma nyuma hizi unaona wako nazo, si nyuma. Mwambie fungua nione, fungua nione, si nyuma. Kuna nguo zinashonwa za ndani ziko na hiyo kitambaa. Kamguu ni kadogo, hapa ni kadogo. Kwa nini hii kitu inameza hapa peke yake? Wale mko kwa kanisa yangu, if you are not going to respect my wife, I will kick you out of my ministry, even if who you are, even if hata kama watu utaiona wewe. This time round I will show you my power. Mwanamke yote katika huduma hii ambaye hataheshimu mke wangu, kesho badilisha kanisa yako. Kanisa yako badilisha, uite yako, utoke kwa hii yangu. Wajinga hawa. Mmenikuta kwa hii ministry na wake zenyu hawa. Mmetajirikia hapa hapa kwangu. Stupid. Arrogant. Mmenikuta hapa hapa mimi nikihubiri na mkokoteni, mkatajirikia hapa kwangu. I swear before God, I will show you umang'ang'a. Nimesema kama